Ni utu, sikuhitaji pesa. Kwa hiyo nilirudi, nilimwambia yule mama, sasa tumeambiwa mtoto akachukue dawa za maumivu, mbona tushirikiani tena? Alikaa kimya. Tulirudi mtaani. Baada ya muda waliomba tukutane kwenye kikao tuyaongee kwamba nimetumia gharama ya shilingi ngapi kwa mtoto na imekuwaje. Mwenyekiti huyo alinipigia simu. Tulikutana nao na pia niliwaambia mimi ninachohitaji ni utu, si pesa, kwa sababu mama wa mke wa huyu baba yuko hapa na ana wasichana wawili wakubwa. Aliyebaka yuko polisi. Kwa nini tuko majirani, hatumii hata nauli? Nadhani hatua kama 20 anafika nyumbani kwangu. Nachotaka aje yule mama amsalimie mtoto kwanza, aone mtoto anaendeleaje, kwa sababu na yeye ameenda leba kama mimi. Kama kweli ana uchungu, sio yeye aliyefanya kile kitendo, anionyeshe utu kwanza, aje akiri kwamba jamani, sio mimi niliyefanya, lakini nimesikia uchungu, nimekuja kumsalimia mtoto. Tukafikia hapo. Basi mtoto kesho yake tulirudi, mtoto aliandikiwa dawa za ARV za siku 28 za kumkinga na maambukizi ambazo anazitumia mpaka sasa. Baada ya hapo tulisema tukutane kikao kingine, hiyo hiyo familia, saa 5 kesho yake mchana. Mimi kwa sababu mimi ni mwanadamu lazima niwasikilize watu, lakini ile kesi ilikuwa ni ya jamhuri, sio ya kwangu. Lakini wakihitaji, mimi niliwaambia mimi nimewasamehe, lakini kesi iko jamhuri, mimi kesi sio ya kwangu tena. Kwa hiyo ilibidi niwasikilize kama mwanadamu wanaongea na mimi nini. Kwa hiyo niliwasikiliza tena, wakasema tukutane kesho yake saa 5 kwamba yule baba ataenda kupimwa afya. Baba akionekana hana maambukizi, mtoto aache kutumia hizo dawa za ARV kwa sababu ana wiki 3 mtoto hajaenda shule. Kwa hiyo mtoto aache zile dawa ili aweze kwenda shule, maana zinamlegeza. Tukafikia mwafaka huo, afu tutakutana kikao jioni saa 12. Baada ya hapo tuliangalia kwanza afya ya mtoto ikae sawa, ndo tujue tunafanya nini. Lakini masuala mengine ya kubaka ni ya serikali, sio ya kwangu. Yale ni ya kwao tu, nilikuwa nayasikiliza. Tayari ilikuwa imeshagundulika amebaka, yale mengine ni ya serikali, sio ya kwangu. Ni ya jamhuri. Basi wakati tunajiandaa kukutana muda wa saa 4 nilisikia mnongono mnongono mtaani, kuna waandishi wa habari wanakuja, waandishi wa habari. Lakini mimi nilikuwa sijui, niliwakuta wamekaa mahali wakiliongelea. Hasa huyo dada aliongea kwenye media akisema, akinichafua, huyo alikuwa kama chambo kwa wenzake. Nikamwambia, dada, na wewe una watoto, hili swala liko polisi, kama unataka kulijua zaidi nenda kituo cha polisi ukauliza, au peleka waandishi wa habari kituo cha polisi wakawahoji wale, ndo wanajua zaidi, na yule dokta. Hawakunisikia, wakaniambia.